Basi sasa wale watu ambao nilikuwa nao Gamboshi, wale ndugu wakaanza kubishi, wakawa na hofu kwamba labda nitawataja pale, labda nitafanyeje, nitawataja, lakini kuwataja sikuwataja. Unaona, ilibidi kwanza nitulie, nitulize tu moyo. Nilikuwa na moyo mpana sana mimi wa kujilinda, sio wa kufika sehemu tu umeongea jambo. Sasa ndugu wote wakawa wananiangalia, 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 wananiangalia. Huyu ndio kijana wetu na ni yeye kabisa. Wamekuja na picha, kila kitu wanaangalia, mpaka kwenye picha wananiangalia na mimi, mpaka na watoto wangu wamekuja, mpaka na yule mke wangu kaja. Unaona, ikaonekana sasa hivi yuko wapi? Yuko kwa yule mganga alipopatikania pale. Kwa hiyo inabidi arudi kwa yule mganga akaendelee na matibabu kwanza, kwa sababu sasa hivi haongei, hasikii, analia huku. Kama yule mganga ana uwezo wa kumponyesha, arudi kwa yule mganga. Sisi tutakuwa tunawasiliana na sisi tutakuwa naye, baadhi ya ndugu watakuwa naye pale kwa ajili ya kumlinda. Unaona, ikaonekana tena nirudi wapi? Nirudi kwa yule mganga. Sasa nilivyorudi kwa yule mganga, bado yule mganga sijamwambiaga nilishatoka na dawa kule Gamboshi. Ina maana nilishagazificha. Unaona, nilishazificha. Nikakaa pale sasa kwa yule mganga, nikakaa pale, akaanza kuniagua, kuniagua, kuniagua. Nimemwambia usinikate wembe. Anaposhika wembe tu nakataa, kwa sababu nilijua atatoa. Waganga wana mambo mengi, naweza akatoa damu akaifanyia kazi na yeye. Kaanza kuniagua, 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 ikashindikana. Wachawi wakawa wanang'ang'ana sasa kuja hapo kunichukua sasa kwa yule mganga wanirudishe tena. Wanavyohitaji kuja kunichukua mimi, ikifika usiku nachukua zile dawa zao wanazozitumia za kuwazuia na za kuwapiga, na kuwa napambana nao usiku. Nitakapopambana nao usiku, mpaka mganga namuita namwambia, unamuona yule pale, unamuona na yule wamekuja hao hapo. Mganga kumbe naye ana mji tu, lakini pale hana zindiko lolote la dawa la kumzuia mchawi. Mchawi mpaka anaingia mpaka ndani nilimolala mimi. Sasa ikatokea mpaka ikafikia kipindi mimi mganga nikawa ninamsaidia kwa mambo kama hayo. Ikafikia hatua ugonjwa tena ukarudi, ulivyorudi ikawa kugeuka hamna, nilipolala ni hapo hapo. Yule mganga akasemaje, mimi sasa nimeagua, nimetosha, labda nijaribu na wenzangu huko hospitalini wakapime ili waweze kuangalia ugonjwa unasumbuliwa sehemu gani. Unaona? Sasa akawa ametoa 30,000 nipelekwe Chato kwenda kukupimwa sasa na wale wataalamu waangalie kwamba kuna ugonjwa gani. Nilipopelekwa Chato na yule mtoto wa mjomba yule, unaona, na yule mtoto wa mjomba yule tukaenda naye. Tulivyoenda naye kwenda kupimwa, kaonekana hakuna ugonjwa, sisumbuliwi na kitu chochote, mkojo hamna, kila kitu hamna. Unaona, kaonekana sina ugonjwa. Wakati ule ni mgonjwa manusura, yani wa kufa tena. Ikabidi turudi tena kwa yule mganga. Kurudi kwa yule mganga, yakapanda yale majini sasa ambayo nilikuwa nayo mimi. Yalivyopanda, sijui ni majini sijui ni nini, yalivyopanda yakawa yamemwelekeza yule mganga dawa ya kunitibisha, na inatakiwa aifuate usiku wa manane, muda wa saa 9 za usiku, katikati ya bahari, afike pale aichukue. Akauliza atatumia usafiri gani? Yani ameambiwa afike tu pale yakanyage maji, atatembelea juu mpaka kuichukua ile dawa. Ikabidi aifuate ile dawa kweli usiku wa manane. Mganga na rafiki yangu Simo, yule Simoni ambaye tulikuwa tumepanga naye chumba kimoja huko Mganza, wakaenda fika pale wakakanyaga maji, wakaelea tu juu kwa juu mpaka wakakikuta kile kibuyu wakakileta. Walivyokileta usiku huo huo, akaambiwa kwamba kesho utamkata makucha yake yote, hiyo dawa uichanganye kwenye hirizi nyingine umunyweshe na maji ya katikati walikuja nayo umunyweshe, kesho ataanza kuongea. Kweli kesho yake nikayanywa yale maji. Kesho asubuhi akanikata makucha, akanikata makucha, akachanganya na ile dawa aliyoitoa kule ziwani, akaninywesha. Kesho usiku sasa, muda wa saa 6 kasikia kama vile kuna mtu ananiita Kosi, nikawa nimeitika tu na nimelala rafiki yangu na mtoto wa mjomba. Mtoto wa mjomba anasema Kosi ameanza kuongea kweli, ameanza kuongea. Nikaanza kuongea sasa, sikujua ni nguvu ya nani, ni nguvu ya shetani, nguvu ya Mwenyezi Mungu, ni nani aliyenisaidia pale, sikuelewa.
Nikaanza kuongea. Sasa tayari nani taarifa zimeshafika mpaka Geita huku. Sasa maaskari wa wapelelezi wanakuja mpaka pale Nyamirembe kwa yule mganga, wanauliza nini. Mganga walimkamata. Baada ya kumkamata mimi ikabidi niwaambie ukweli tu kwamba huyu mganga hajahusika na kifo changu. Mimi huyu mganga ndiyo aliyenisaidia, ila sema tu kwamba nilipatikania kwake, ila mtamfunga bure tu. Unaona? Sasa mtakapomfunga mtakuwa kama mmemuonea. Basi ndo mimi nikamtolea ushahidi kama ule. Maana ningesema huyu mganga ndo aliyekuwa ametufuga sisi, ungekuwa kwenye hatia kubwa. Sasa mimi ikabidi niwaeleze tu namna mpaka ya kufika kwa yule mganga, kanipa na chakula, taratibu zikaendelea mpaka ndugu zangu kunifahamu. Sasa wale maaskari wakawa wanakuja sasa pale kwa yule mganga kwamba ni lini Cosmas twende mpaka kwenye kaburi lako ili tukahakikishe na sisi. Ambia hali sasa hivi bado kidogo. Ninaongea nao sasa vizuri tu sasa, siandiki sasa hivi, siongei kwa kuandika, siongei kwa kunanili, naongea tu nanili. Basi tukaipanga siku ilivyokamilika, tukaja wapi? Tukaja mpaka nanili Chato hapo wilayani, tukaja na askari mmoja, alafu tukaja Geita, tukaja tena na askari mmoja, tukaja pale Bugando tukampitia mkemia nani Segetule hapo, tukampitia mkemia yule anahusika na vipimo, sijui vipimo vya damu.
DNA.
Tukaenda Ilemela pale kwa mkuu wa wilaya sijui Ilemela pale, gari kageuka, kwani gari ya polisi toka Geita, mkoani Geita. Tukaenda mpaka Ngudu, tukafika Ngudu hapo tukapitia yule mkuu wa kituo mmoja, askari mmoja mkuu wa kituo wa Ngudu hapo. Tukaenda nyumbani sasa Mwabomba.
Walikuwa wameshapata taarifa kule.
Walikuwa wameshazipata taarifa kuwa nimeshapatikana na kuja siku fulani. Sasa tukafika hapo, walipofika hapo wakafukua sasa lile kaburi. Wao si walifika na kuanza kufukua. Wakafukua lile kaburi. Sasa pale kulikuwa na makaburi mawili. Ina maana baada ya kufa mimi ikapita miezi minne. Mimi mwezi wa 3, mjomba naye mwezi wa 8. Ina maana nilivyokufa mimi ujue na yule mjomba aliyekuwa ananilea na yeye akafuatia. Alikufa na yeye kwa ugonjwa ule ule. Na yeye tulikuwa naye kule, ila yeye mimi nimeshamwacheko. Yule mjomba wangu aliyekuwa ananilea mimi, baada ya kufa mimi na yeye akafuata na kwa ugonjwa ule ule tu wa kuugua kama nilivyougua mimi. Sasa kwa bahati mbaya nikatoka na mtu mwingine wa Nyamirembe. Maana baada ya kupatikana mimi Nyamirembe, alafu tambua na yule dada tena naye niliyemgusa kule Gamboshi, kumbe naye alikuwa ni wa Nyamirembe hapo hapo. Yeye alitokea pale pale Nyamirembe. Sasa yeye alitoka kule ana mimba. Alikuja baada ya kuonekana Nyamirembe kwao, alikuwa na mimba, akazaa mapacha na mpaka sasa hivi watoto wapo. Wameshamtibu, akili yake ni sawa tu. Mpaka sasa hivi yupo Nyamirembe na watoto wapo. Ila mjomba wangu nikamwacheko sasa yeye huko, kwa sababu kule huwezi ukatambua kwamba huyu ni mjomba wako, huyu ni nani yako. Yaani huwezi kumtambua hata ni mama yako hata ni mdogo wako. Ni kuonana tu hivi. Sasa kuongea hamna. Ndio wakafukua sasa kaburi langu lile, wakaanza kufukua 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 kufukua. Na maaskari wanasema mbona hii kaburi ndefu hivi? Unaona? Sasa walipofukua wakalitoa jeneza. Jeneza kumbe ni gumu sana kuoza likiwa chini. Jeneza kuoza hata ndani ya miaka 10 au 15 inaoza. Sasa lilikuwa na miaka 3 na miezi 8, lakini bado halijabunguliwa hata na mchwa hata kidogo. Basi wakaanza kulibomoa sasa hapo, kulibomoa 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 kulibomoa. Kitu walichokutemo sasa, walikuta kuna sanda na nguo na yale madawa ya yale ambayo nilikuwa natumia. Yale madawa yale nilikuwa natumia hospitalini yale. Unaona? Basi wakawa wamefanyaje? Wameyaonamo tu yenyewe hayo. Na nguo, zipo nguo nilishazitoamo na wanazivaa tu. Zipo nguo nazivaaga tu mimi na shuka nikaitoamo navaa, sanda ilikuwa mpya. Sasa kitu walichofanya wakarudishia tu lile jeneza tena, wakalirudishemo. Wakarudisha tu tena, ikawa ni kaburi tu tena sasa. Vizuri tu kama walivyoona. Unaona? Kamaliza.
Haikuwemo mifupa.
Haikwemo mifupa. Likwemo lijitu lirefu. Hakuna mbavu, Hakuna nini, yaani limufupa tu lirefu tu hivi kama limti lirefu tu la kuanzia juu mpaka chini. Walijaribu kulikata pale likashindikana, likatiki. Tumia shoka hamna, tumia nini hamna. Wakawa wamelirudishiemo tu na lenyewe sasa, ila nguo nikazitoamo na ile shuka nikaitoamo kwa sababu ilikuwa ni mpya, haijawa na tatizo. Wakarudishemo tu jeneza sasa tena. Wale maaskari wakawa wamefanyeje? Wakawa wameenda. Sasa na yule mjomba nikawa nimemwachia kwa kule. Unaona? Nikawa nimemwachia kwa kule. Sasa nikaanza kuvitumia sasa hivi vitu kwa sababu nilijua watanifuatilia. Nilijua watanifuatilia zaidi ya kutoka kule na yale madawa yao ambayo tayari nilikuwa nimeshachukua madawa rasmi, madawa maalum kabisa. Unaona? Sasa wakati ule wanafukua pale kaburini usiku walikuja wakekuru wawili. Sasa walipokuja wakekuru wawili wakaanza kutambikia pale kaburini kwangu. Sasa na mimi kumbe nimeshakwisha kuwaona tayari. Nikaenda kuwawekea fensi kwa madawa yao ambayo nilikuwa nayatumia kule na wao ambao walikuwa wanayatumia wakati ule sijarudi. Nikaenda kuwawekea fence katikati. Nikaanza kuongea nao kama tunavyoongea hivi kwamba hivi nyie mnachonitafuta ni nini na mmeijia nini hapa? Unaona? Kwa hiyo nilipowawekea fence hivyo, baada ya kuwawekea fence hivyo, baadaye nikawa nimemwamsha mama. Nikamwamsha mama kwamba mama njoo one hao watu. Basi tuliyemkuta ni bibi na wale bibi wengine wa nzengo mle, kwenye nzengo mle wamekuja pale tena kwa ajili ya kutambikia kaburi, wana nia ya kufanyeje? Ya kunirudisha. Unaona? Basi mama akasemaje? Sasa hawa waachie tu. Na mimi nikaona ni jambo la busara kuwaachia wale, maana mle ni kijijini. Naweza nikawaacha mpaka asubuhi wakaaibika, alafu kajikuta nyumbani pale tunaleta hatari kubwa, au mama anakatwa mapanga, au nyumba za pale nyumbani zinachomwa moto. Unaona? Sasa ikabidi niwaachie tu usiku huo huo waende. Lakini hawakuchoka kufuatilia. Waliendelea kufuatilia. Lakini walijua mimi dawa nilizochukua ni kali zaidi, yani nimechukua dawa zao kali zaidi ambazo hawajawahi hata kuzitumia, lakini mimi nikazichukua zile dawa. Kwa hiyo walikuwa wanaogopa kabisa, na matumizi ya zile dawa nilikuwa nazitambua, mpaka na ungo niliuchukua. Unaona? Sasa ikafika sehemu nikaanza kuona kama mimi ninawasaidia wale watu waliokuwa na matatizo. Mfano huyu amerogwa na ninaona kabisa ugonjwa wake kwamba huyu anasumbuliwa na ugonjwa huu na huu, na dawa anakuwa nayo, ninamsaidia. Sasa imefika sehemu nikaiweka ile dawa kama vile mimi kuwa mganga wa kienyeji. Sawa. Na kila mtu ambaye nilikuwa nikimsaidia au nikimtibu kwa tatizo alilonalo anapona. Tayari anaweka imani ile, anaweka ile imani ya kwamba ni huyu kijana ni mganga wa kienyeji, maana kanitibu tatizo ambalo lilikuwa linanisumbua miaka nenda rudi, amelitibu yeye, kanitengenezea hapa ili amekomesha. Ina maana tayari ni mganga. Ile dawa nikazitumia kama vile mganga wa kienyeji na nikajulikana sehemu mbali kama vile mganga. Unaona? Kawa naitwa kwenda sehemu za mbali, Musoma, Sirari, unaona? Naenda wapi mpaka Geita, mpaka Chato huko tena narudiko, unaona? Mpaka Runzewe narudiko, Naitwa kwenda kuwagua watu na kurudisha watu waliokufa kimazingara. Kwa sababu kila kitu nilikuwa nacho cha naweza ukatokea msiba kama leo sasa hivi kwa fulani, lakini yule bwana amekufa kwa mazingara. Ina maana waga kuna mambo ambazo waga wanawekewa puani. Sawa? Kwa kuelewana sasa na ile familia kwamba hizi mambo mkienda kuziweka puani, kama amechukulia kwa njia za madawa, anapiga chafya hapo hapo. Ina maana tayari anarudi. Kuna ile fimbo ambayo nimewaambia mtu amekufa labda ana miezi mingapi au ana wiki, amechukuliwa kimazingara. Unaenda pale unalitambikia ile kaburi lake na unalizunguka mara 7. Baada ya kulizunguka mara 7, unapiga ile fimbo mara 3 unamuita. Hata sasa utaangalia sasa akirudi wakiwa wameshamchukua ulimi, wewe ni kumtibu apone, lakini kuongea itakuwa ni hamna. Akirudi akiwa kama akili yake imerogwa au imewekewa madawa, utamtibu na ataendelea kuongea vizuri tu. Unaona? Imefikia hatua ya kuwa na hiyo kazi. Sasa Nikawa ninaona kwa mtu anayenishauri neno kama la kuokoka, yaani mtu anayeniambia neno kama wokovu, nikawa naona kama vile yani ananicheleweshea muda sana mimi. Unaona? Mimi nilikuwa sijielewi kwamba hapa ninaenda kinyume, hapa shetani ameniingia. Mimi nilikuwa najua kulingana na majaribu ambayo nimeyapitia na mimi nimsaidie nani? Mwenzangu. Sasa pasipo kuelewa kumbe ninatumia dawa za shetani. Unaona, naenda kwenye njia nyingine. Na wala sio kwamba nilikuwa nawasaidia wananipa hata pesa, hakuna. Nilikuwa nawasaidia bure tu. Unaona? Sasa mimi dadangu ameokoka. Alijaribu kuja hata nyumbani kakaa kifamilia. Kajaribu kunisihi sana, Kosi, hebu naomba uokoke. Sasa mimi niokoke wapi na wapi kwanza hivi? Mimi kwanza nilikuwa na ile imani kwamba mtu aliyeniponyesha mpaka amenifikisha hapa ni yule mganga. Yule ambaye nilitokea kwake. Sasa wachungaji walikuwa wanakuja kuomba nyumbani kipindi naugua mimi, wachungaji kila leo jioni, mchana, usiku wanakuja kuomba. Namwambia sasa wachungaji wenyewe tu dada walikuwa wanakuja kuomba, alafu bado nikafa. Alafu unaniambia niokoke. Hivi wewe unamjua Mungu sana? Sasa nikawa mtu mbishi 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 mbishi. Sasa imekuja tu nikaendelea na ile kazi, ikawa tu kama kuna kitu kimeniingia kichwani. Kwanza nikajiuliza, hivi hii hali ninaenda wapi na ninaishia wapi? Na hata kama kusaidia watu nitasaidia watu wangapi? Na nitakaa na haya mambo mpaka lini? Kwa sababu nimefikia hatua nikawa na uwezo wa kufanana na kama wachawi. Kama ni usiku nilikuwa ninaenda kwa muda wowote, sehemu yoyote ninayoitaka. Kama ni safari ya kusafiri nilikuwa ninasafiri sehemu yoyote, mpaka hata naweza nikatoka hapa na Bukoba nimetumia gharama ya 500 na kula hotelini nimeshakula. Na hizo pesa nilizokuwa nazitumia hizi hapa. Hizi hapa. Unaziweka kwenye dawa, hizi hapa. Hizi ni dawa, ni pesa za kichawi. Alafu unaweza ukaogopa.
Nione tu.
Uone tu. Hizi hapa unaziona. Sasa inaweza hii ni hichi ni kipande cha noti ya 10,000. Sawa. Hichi ni kipande cha noti ya 10,000 hichi. Sawa. Unachokiona hiki. Sio unataka upige picha. Hiki. Kipande cha 10,000. Sasa hichi kipande cha 10,000 unavyokiona hivi. Kwa hiyo ndani mwako unakuwa tayari umeshachimba shimo. Sasa ukichimba kashimo kadogo tu ka hivi, kashimo kadogo, unaweka chungu juu yake, alafu unachukua pesa kidogo unaichoma, utakavyoichoma kwenye chungu kile, sawa, unachukua na hii dawa unapaka, utakavyopaka unaichoma na hii dawa. Sasa unakuwa unaomba hela, pesa. Yaani wewe ukiomba usiombe 5,000 5,000, wewe omba 10,000 10,000 tu. Sawa. Utakuwa wewe kila siku unazikuta kwenye shimo mule. Ndio maana mchawi kuwa na njaa ni nadra sana. Ya mchawi wewe unashinda njaa, lichawi lenyewe kila siku linakula tu. Kila siku linakula tu, unashangaa, mbona kwa fulani wanakula tu, mimi kwangu sipati hata chakula. Kwa hiyo kila siku anakuwa anakuta hela. Na unaambiwa kwamba ni kuomba hela ulio na uwezo wa matumizi yako kwa siku.
Yaani iishe kwa siku.
Iishe kwa siku. Yani usiilaze. Sasa mfano mimi hapa kipindi kama zamani naweza nikaomba 1,000,000. Sasa hiyo 1,000,000 inabidi iishe kwa njia yoyote ile. Nisikupe wewe kwamba hii hapa hela, bora nikupeleke kwenye bar tukanywe hata bia. Bora nikupeleke hata kwenye bar ukanywe bia, hiyo 1,000,000 ionekane imefanyeje? Imeisha. Sio nikupe hii hapa hela kanywe bia. Je, hiyo hela ukienda kununua sabuni ya 200 ukiilaza wewe, kwangu ni hatari. Yaani lazima nikuchukue kwamba twende tukanywe, twende tukanywe. Unaona? Sasa hii unapohitaji kuomba hata shilingi 5,000, hii nayo unaomba kwa njia kama 10,000. Zinakuja za 5,000 5,000 tu, kama unavyoiona.
Na ni kipande cha pesa original kabisa.
Na ni kipande cha pesa original. Hii hapa. Kipande cha pesa original. Na hichi kipande cha pesa original ina maana yani mchawi anatoa pesa kwa tajiri. Sawa?
Na maana anakuwa kama mtu anayeombaomba, mtu anayeombaomba, matajiri waogope. Unaona? Mtu anayeomba kitu. Sasa tajiri anapompa mtu anayeombaomba mitaani hata 500, kumbe kachukuliwa hela nyingi, zile hela zinaenda kutengenezwa. Ameagizwa nenda kwa fulani kamuombe hii pesa, sawa? Zile hela zinatengenezwa, zitakapotengenezwa pesa yake inakuwa inaisha tu, miradi zake zote zinavunjika, zinakuwa zinaisha tu, zinakuwa zinaisha tu, kumbe ndo inakuwa anatumia hii pesa. Unaweza ukasafiri nayo mpaka hata wapi, unafika nayo kwa mchawi. Hata kwa zamani nilivyokuwa sijaokoka bado, nilikuwa naitumia. Naweza nikatoka hapa hata na Bukoba nikiwa na hii hela mfukoni, nitakaa hata kwenye basi, hata anayekatisha nanili tiketi atakuwa anakatisha tiketi tu, akishasogea kwangu anakuwa kama vile anioni, aidha anakuwa kama vile nimeshampa hela mpaka kufika sehemu ninayohitaji. Ninashuka, ninaenda hotelini, naagiza chakula, ninatoka hivyo hivyo mpaka kufika sehemu ninayoenda. Unaona, hii ni pesa sasa inayofanya kazi kwa matumizi kama yale. Huwezi ukaomba pesa ambayo huna uwezo wa kuitumia kwa siku. Inabidi uombe pesa ulio na uwezo wa kuitumia kwa siku.
Kwa hiyo ulivyokuwa unaomba hiyo pesa, kimsingi ilikuwa inatoka wapi? Ilikuwa inatoka wapi? Ama
Hiyo pesa ilikuwa inatoka kwa tajiri yule ambaye aliyenyang'anywa hii pesa.
ambao nimeenda kuiba kule.
Huwezi kwenda kuiba, wewe unakaa mfano si tuko hapa studio. Unaweza ukaifanya tu hata humu dawa yenyewe ukaomba ile hela. Humu wewe hutaondoka humu, ila unaifanyia unaifanyia dawa hii pesa kwamba hii 10,000 nataka sasa hivi nipate 30,000 sasa hivi za kufika hata Geita. Kwa hiyo humu tayari unafunika mfano hivi, unafunika hivi, unavyokuja kufunua 30,000 tayari umeshaipata na kipande chako kipo. Sasa unapata 30,000. Sasa huwezi kujua sasa kwamba imetoka wapi, nani aliyenyang'anywa, imetoka kwenye duka la nani, imetoka benki, imetoka wapi, huwezi kujua.
Imetoka wapi? Imetoka kwa nani?
Unaona? Sasa hii ndo inafanya kazi. Sasa ukirudi tena huku kuna mkia huu unauona huu mkia huu. Unachoma.
Ni mkia wa nini huo?
Huu ni mkia wa mnyama fulani ambaye ninamtambua tu aliyekuweko kule Gamboshi, ila mimi sijamuelewa kwamba ni mnyama gani kwa jina, simtambui, ila mimi kwa sura tu hivi nikimuona ninamtambua kwa sababu ni mnyama ambaye nilikuwa namuona kule Gamboshi. Sasa huu mkia wanautumia sana wakati wa kupaa kwenye ungo. Huu mkia unautanguliza kule mbele. Huu mkia ndo unakuwa kama vile nanilii usukani wako, unakuwa unakata upepo ukiwa kwenye ungo. Sasa na dawa zingine umeshaweka hapo, vibuyu, kila kitu umeshavaa na nguo za matambiko kama hii nguo unavyoiona hii nguo nyekundu hii umeshavaa, unaona. Basi naona sasa hii nadhani mchungaji unaitambua kwa jina we nanili nini hii nungu nungu.
Nungunungu.
Sasa nungu nungu si ile ambayo unaijua. Hii ni kitu mfano tu wa nungunungu unavyoona wewe kama nungunungu, lakini ni jitu ambayo inarusha nanilii miba yake inaisambaza. Sasa na hii miba yake unaweza ukaitoa hivi na ukaiweka kwenye dawa ukaisambaza hata kwenye uwanja, hata kama ni kwako naisambaza. Nitakapoisambaza ikikuchoma hata wewe, hata mtoto ikimchoma tayari atakwambia baba, nimechomwa hapa na kana mwiba. Tayari ule mguu utaendelea kuvimba mpaka mwisho wa mauti yake, mpaka kwenda kufa. Utaenda hospitalini, utaenda wapi, utaenda wapi. Ule mwiba tu huu umeshaingia haka tu kakishaingia kadogo au kakivunjikiemo tayari katakuwa na dawa. Sawa, takuwa na dawa, amechanganya kwenye dawa, hakuna tiba.
Hakuna tiba.
Na maana ugonjwa unaanzia juu unapanda juu, unaanzia chini unapanda juu.
Unapanda juu.
Dawa zipo nyingi sana, kama unavyoona mifupa hii, unaona mifupa yule mnyama, unaona.
Sawa sawa.
Huo ni mfupa wa nini huo?
Huu ni ule mfupa wa nanili wa huyo mnyama ninayekwambia huyo.
Okay.
Sasa hizi ni mifupa zake tu ambazo unazisaga, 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 yani unazitwanga, unazichanganya kwenye dawa. Unazichanganya kwenye dawa. Hapa kuna mfano unaona kama hii. Hii ni mfano wa pembe. Hii mfano wa pembe unapenda sana kuchukua hapa, ilikuwa ndefu ila nilikuwa nikichukua nasaga nachanganya kwenye dawa. Naona? Nachanganya kwenye dawa
Ya kutibia ya kulogea.
Ya kulogea hamna. Mganga naye si ni mchawi.
Sawa.
Mganga afikapo si ni mchawi. Kwa hiyo sikuvichukua kwa mimi nilivichukua, nilijua labda ni vitu vitanisaidia. Nilijua ni vitu ambavyo vitanisaidia. Baada ya kubahatika kutoka kule, nilijua ni vitu ambavyo vitafanyeje, vitanisaidia. Bado kuna vitu vingine mchungaji ameshavichoma na moto kule kanisani kule.
Nilikuwa nauliza zile shanga zinahusika na nini? Ambazo tulichoma.
Zile shanga ni za kichawi. Zile shanga una wakati wa kufanya kazi unazivaa usiku. Ile kondosho lile la mviringo lile leupe lenyewe unavaa hapa hivi. Lenyewe lilikuwa na ngozi yake, ngozi ya nanili ya fisi. Lakini lenyewe imeshafanya ile ngozi iliisha.
Linakufanya uende wapi?
Ile linafanya uende sehemu yoyote unayohitaji. Yani sikuwa na mazoea sana na kuhusiana na hii dawa. Mimi nilikuwa ninaitumia kwa kuelewa tu kwamba ni matumizi tu ya wale ambao nilikuwa naona wanaitumia kule, wale wachawi kule Gamboshi, namna tulivyokuwa tunazitumia. Na mimi nimekuja kuitumia kwa nikijua nikifanya hivi nitakuwa nimemsaidia huyu. Nikifanya hivi nitakuwa nimemsaidia huyu. Kumbe niko kwenye moto mbaya zaidi, moto wa shetani huo.
Sasa hebu unaweza ukavitunza hivi vitu, alafu sasa tuje utuelezee kuhusiana na safari yako ya wokovu sasa ikawaje hadi ukafikia kuokoka baada ya kufanya mambo yote hayo.
Mimi katika safari yangu ya wokovu.